God has granted us
But Nyasaye atoire.
so that in today's blessed Sabbath
So ase eng'encho ya rituko eri iga Nyasaye asesenirie,
we stand and also sit as we are listening to the kingdom of God.
totenene naende buna tokaransete ase eng'encho ya ogotegerera ring'ana ria Nyasaye.
Because all of us, we who are preaching
Ekiagera twensi bari tokorandia,
and those who are listening, we are also receiving the same share of blessings.
na bari bategererete, twensi tokonyora amaseseni areng'aine.
So as you are seated listening,
Nonye buna okaransete otegererete,
and also as we are preaching here,
naende buna bono tokorandia korwa
all of us, we are blessed.
nonye nintwe toseseniri twensi.
So you feel blessed where you are seated.
Igo buna okaransete iga, oigwe ng'a nosesenirie.
First of all, I want to take this opportunity
Igo nkoira ribaga eri iga naende,
to thank the Church of Mosisita SDA Church,
ngwakere ekanisa ya Mosisita SDA Church.
because I can see there is a great improvement in this church.
Ekiagera narorire ekanisa eye yasukire, namo na amagacho na kera ekemo enchera enene.
Because the last time I preached in this church,
Ekero narandete rituko ria omoerio engaki ende korwa maega iga iga,
there were no steel doors or no steel windows.
merangu yarenge iga iga ya chichuma gose chidirisha.
Even the walls, they were not plastered.
Nonye ne chinyasi nchiakire plaster.
Even the pulpit was not decent as I'm seeing it now.
Nonye na epulpit iga iga kende nkio kiare kororekana ng'a na epulpit.
So may God bless you because of that.
Tiga Nyasaye abasesenie ase eng'encho yaye.
Today morning,
Rero mambia,
as I was presenting a sermon in my church,
ekero narenge korandia ase ekanisa yane mambia,
and then as I came here,
ekero ngocha
I was told to greet the church.
natebiwa mbakwanie ekanisa.
So receive my greetings.
Igo nyora amakwani ane.
Also, from where I'm preaching, Radio Kisima,
Ekero nkorandi korwa ase Radio Kisima,
as I said that I'm coming to present here today,
ekero nateba ng'a ngochande korandia iga Mosisita,
they told me to come and preach and greet in the name of Jesus.
igo bantebi ng'iche mbakwanie ekanisa yaino ase erieta
So receive the greetings of Radio Kisima.
nyora amakwani korwa ase Radio Kisima.
But unfortunately, they said,
Lakini egesi ekebe bateba,
many of the Adventistas, they don't listen to that radio.
abange ba Adventista mbari gotegerera gose aba SDA mbari gotegerera Radio Kisima.
So please make a date and be listening to that radio.
Kamoranche ira ribaga riogotegerera Radio Kisima.
Because there we present very good songs,
They present bakoba bakorwa amatera amaya,
very touching programs and sermons.
amang'ana yokorandia agokuna mono ase enkoro,
Like the message we are going to present today,
buna bono rero emessage togochi korwa rero,
and the one I presented in the morning,
nayare narandia maambia,
it is being played in Radio Kisima.
bono iga egendererete agendererete amarandia aywo agendererete gokwanwa ase Radio Kisima.
So this message, it is blessing the whole world.
Amarandia aya iga namo na eng'ana eye egendererete gosesenia abanto ense engima.
Because I'm done with the introduction,
Ase eng'encho nakorire namo nokorwa amang'ana yogochaka,
and ningeomba kwamba tuombe ili kwamba tuingie katika mahubiri ya siku ya leo.
ntagete tosabe erinde tochake amarandia ya rituko ria rero.
Baba wetu mtakatifu, Mkombozi, tunakushukuru kwa sababu ya wema na neema zako ambazo umetukirimia kama wana wako. Asante kwa sababu ya uzima Mkombozi, na asante kwa sababu ya Yesu Kristo. Tunaomba msamaha wa dhambi Mungu wetu wa kila aina. Uoshe viganja zetu, uoshe nyayo zetu, uoshe mioyo yetu na hata mawazo yetu, ili kwamba neno lako lipate utulivu kwa kila mmoja wetu. Katika mahubiri haya Mkombozi, wacha sisi tusionekane, lakini tukae nyuma ya msalaba ukatamalaki kwa maisha ya kila mmoja, ili kwamba neno hili tutakapolinena sisi tusije tukakumbukwe, lakini kila mmoja akumbuke ya kwamba kuna Mungu mbinguni huwa anasikia kilio na ombi la kila mmoja anapoliuliza kupitia kwa imani. Sasa tuongoze mpaka tumalize, kwa sababu tumeomba tukiamini kupitia kwa jina la Yesu aliye mwana na mwombezi wetu. Amen. Kichwa cha somo la siku ya leo
Etopic ya rituko ria rero,
kinasema ya kwamba,
igo kegoteba iga,
je, waona nini?
inki oroche?
Nipe macho ya kuona.
Ng'a
Nipe macho ya kuona.
Ng'a amaiso yokorora.
Katika sayari ya dunia
Ase
asezeye,
ase ense eye iga,
vile mimi nimekuwa nikizunguka kulia kushoto,
ekero nkonya goetanana okoria na okobee,
nimekuja kugundua ya kwamba watu wengi wako na macho,
nachire konyora ng'a kera omonto nare na amaiso.
lakini ajabu ni kwamba kile haya macho yanaona
Egokumia nkori ng'a amaiso aya nki akorora,
sio kile Yesu mwenyewe anaona kutoka mbinguni.
tari keri Yeso akorora kero are igoro.
Kwa hivyo Mungu anatuuliza ya kwamba
Bono Nyasaye agotoboria iga,
je, tunaona nini?
inki toroche?
Ndio sababu kila mmoja anaomba mchana wa leo ili ya kwamba apewe macho ya kuona.
Naki gekogera omogaso oyo iga, kera oyomo agosaba ng'a aegwe amaiso arore.
Na nilipokuwa nikichunguza,
Ekero narenge konya gotukatuka,
nilikuja nikagundua ya kwamba kile ambacho macho inaona
igo nachete konyora ng'a keria amaiso akorora,
ndicho kiko katika mawazoni.
naki kere ase ebirengererio ime.
Kwa hivyo kwa njia nyingine, kile unachokiwaza ndicho utakachokiona.
Ase enchera ende, keria okorengereria, naki okorora.
Kile utakachokifikiria ndicho utakachokiona.
Keria okorengereria, naki okorora.
Kama sasa nimuulize Elder, niulize Florence pale,
Bono muna bono oborie omong'ina Florence, bono iga na ekanisa ore.
sasa kwa kanisani, lakini nimwambie afunge macho yake akiwa hapa,
Ngotebi bono miamia amaiso ao korwa arworora atare gochia nyomba mwaye.
ili kwamba atembee kwake kwa nyumba. Ikiwa amefunga macho yake,
Ekero amemiameti amaiso aye,
ataona penye TV imewekelewa, hata vyombo vya jikoni ataona penye vimewekelewa.
goika arore ase eTV ebekereire, nonye na echumbi narore ase ebekereire.
Kwa hivyo chenye kimeona sio macho isipokuwa ni mawazo.
Ekere kiarorire na ebirengereri lakini tari amaiso.
Kwa hivyo kilicho cha muhimu
Ekere kia maana sana, tari amaiso, na ebirengereri biao.
sio macho isipokuwa ni mawazo yako. Kwa hivyo mawazo yako yakiona mema,
Ebirengereri biao ke birarora amaya,
na macho pia yataona mema.
amaiso goika arore amaya.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba
Naki gekogera togoteba,
macho yakiwaza mabaya, yaani ubongo ukiwaza mabaya, lazima macho haya yataona maovu kwa watu wengi.
ebirengereri bikorengereri bobe. Bono ebirengereri kebirengereri bobe goika birore amabe ase abanto abange.
Kwa hivyo nataka uandamane pamoja nami
Naki gekogera togoteba ng'a ogende namo na omorandia.
katika kitabu cha Yeremia 1 fungu lake la 11.
Jeremia
Yeremia 1 fungu la 11.
eyemo ekebungo 11.
Kuna swali Mungu anamuuliza Yeremia.
Ribori ndire Nyasaye akobori Nehemia.
Inasema namna gani msomi?
Ng'aki rikoboria.
Inasema namna gani?
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Kwa hivyo neno la Bwana lilimjia Yeremia
Eng'ana ya Nyasaye ekamochera Jeremia.
ili kwamba Mungu akimuuliza, je, Yeremia waona nini?
Eng'ana ya Nyasaye ekamochera Jeremia ekamoboria, nki oroche?
Na Yeremia akamjibu akamwambia,
Na Jeremia akamotebia,
na uona mtu wa ufito wa mlozi.
narorire omote.
Akamuuliza akasema, ninaona mtu wa mlozi, ufito wa mlozi.
Jeremia akamotebia, narorire omote
Mlozi, sema tu hivyo wameelewa.
omurosi.
Sasa swali linakuja jinsi hii kutoka somo hilo.
Riswali erigocha iga korwa ase omogaso buna okaranse aria na omoibori.
Wewe ukikaa hapa kama mzazi, unaona nini kwa mtoto wako?
Nki oroche ase omwana ogo?
Ukitazama mtoto wako mtukutu mwenye akutii,
Gokorigereria omwana ogo otari gokoigwera,
wewe unaona mtu mwenye ambaye hatii.
okomora buna omwana otari koigwera.
Ukiona bwana wako mwenye akupendi,
Gokorora omogaka oo otagwancheti,
wewe sasa huwezi kuona upendo kwa yule.
gokorora buna atagwancheti.
Ukiona mke wako mwenye akupendi,
Gokorora onde bwensi otagwancheti,
hautaona upendo kwake.
tori korora kende anchete ase ore.
Kile unachoona kwa biashara yako ni nini?
Ase ebirengererio biago nki oroche?
Yaenda ikawa katika biashara zako unaona mwanguko.
Gokorora ebiasara biago ng'a okorora ng'a ebigwete, aywo naro agocha ase amaiso.
Kwa hivyo kila mmoja unahitaji kuwaza yaliyo mema
Kera oyomo rengereria amaya nario orarore amaya.
kwa watoto wako.
Ase.
Viongozi wako wa kanisa, kwa wale wote wa kijiji, awe mkubwa awe mdogo, awe maskini awe tajiri.
Ase abarai ba ekanisa, nonye na abarai ba enka, babe abanene babe abake, bare babwate bare na batabwati.
Kwa hivyo Mungu ndivyo anasema
Naki eko Nyasaye agoteba,
katika haya macho tumepewa, ambayo anavalia miwani,
amaiso toire ayakobeka ebirore,
kile ambacho yanayoona sio kile Mungu anachokiona.
keria akorora, tari kero ki Nyasaye akorora.
Ndio sababu Mungu anasema kuna watu ambao ni vipofu
Naki ekore Nyasaye agoteba, na abanto mbare ororo bare ebipofu batari korora lakini babwate amaiso.
na wako na macho, na kuna watu ambao ni viziwi na wako na masikio.
Na abande mbare batari koigwa lakini babwate amato.
Kitabu cha Isaya 43 fungu la 8.
Egetabu gia Isaya 43,
Tuone vile Mungu anasema
torore na Nyasaye agoteba,
kuangazia kuhusu upofu
korora muna
na kutosikia kwa watu ambao ni viziwi lakini wako na masikio.
ogotarora namo na abatari koigwa.
Hebu soma
Soma.
43 verses 8 Isaya.
Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio, na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike.
Barente bonsi.
Kwa hivyo Mungu amesema ya kwamba
Nyasaye otebire iga,
amesema waletwe watu vipofu walio na macho
barente abanto batari korora lakini bare na amaiso.
na watu viziwi lakini wako na masikio.
Bonsi babwate amato lakini mbari koigwa.
Je, wewe unayekaa katika kanisa hili la Musisita leo hii,
Bari bokaranse ase ekanisa yaito ya Mosisi.
uko na macho ambayo ni ya kipofu ama uko na macho yenye yanaona?
Obwate amaiso atari korora gose na amaiso akorora.
Uko na masikio ambayo yanasikia ama ni masikio lakini ni kisiwi?
Amato ao nayara atari koigwa gose nayara akoigwa.
Ndio sababu Mungu anasema ya kwamba watu wengi ni vipofu lakini hata ingawa wako na macho,
Naki gekora Nyasaye agoteba, abanto abange na ameuko lakini nonye babwate amaiso.
na wengi ni viziwi hata ingawa wako na masikio.
Na abange mbari koigwa lakini babwate amato.
Kuna mwenye elewi Kiswahili katika kanisa hili? Simkubali tumsaidie huyu mama sababu maiki atakuja kunyongwa hapa kwa nini?
Kwa sababu maiki imekataa.
Kaeni. Mlimkubalie nihubiri kwa Kiswahili nikiendelea sana hiyo. Sawa, sasa kaa mama.
Asante.
Kwa hivyo hakika tumegundua ya kwamba Mungu amesema ya kwamba kuna viziwi ambao wako na masikio lakini hawasikii. Kuna vipofu walio na macho lakini hawaoni. Sasa wewe unapokaa katika kanisa hili, wewe mwenyewe ukijiangalia, ukijitazama, ukijichunguza, masikio yako huwa yanasikia ama yasikii? Macho yako huwa yanaona ama yaoni? Na yakiona yanaona nini? Sababu ukimtazama mzee wa kanisa unaona ya kwamba hafai. Ukimtazama jirani yako unaona ya kwamba hafai. Ukimtazama mwingine unaona ya kwamba hatastahili kuitwa mtu. Lakini katika uso wa Yesu Kristo sio vile wewe unavyotazama. Yesu unapomuona kwamba huyu hafai, anaona kwamba ni mchungaji atakayeleta kondoo nyingi katika ufalme wa mbinguni. Wewe ukimtazama ya kwamba huyu kwamba hata nawiri, hata watoto wake hawatasoma, hapo ndio Mungu anatazama, anaona viongozi wa kesho. Wewe na macho yako ambayo ni ya upofu, ukitazama biashara za mtu zimeanguka, Mungu anatazama anasema ya kwamba zitanawiri kupitia kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ndio tunaomba asubuhi ya leo ili kwamba kila mmoja apewe macho ya kuona mema katika wengine, mema katika nchi, mema katika kijiji, tunapomwongojea marejeo ya Yesu mara ya pili. Sasa hapa Isaya amesema ya kwamba kuna viziwi na hawana masikio na wako na masikio, kuna vipofu na wako na macho. Sasa haya yakisema katika Isaya, kuna Yesu anayaboresha zaidi katika kitabu cha Mathayo 13, tukisoma lile fungu lake la 14 na 15, ili kwamba tusikie ni jinsi gani Yesu yeye mwenyewe anatazamia katika kuwatazama watu na kutazama dunia vile inavyoendelea. Mathayo 13, 14 na 15.
Lakini mlionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipo
Mathayo 13, 14, 15. Hapo unasoma sio hapo. Mathayo 13, 14, 15.
na neno la nabii Isaya linatimia kwao, likasema, Kusikia mtasikia, wala hamtaelewa; kutazama mtatazama, wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
Kwa hivyo Mungu Yesu amenukuu maneno ya Isaya akisema ya kwamba ni vyema Isaya aliponena juu ya watu hawa, yaani juu ya mimi na wewe ambao tunasikia ujumbe huu mchana wa leo, ya kwamba hakika bila Isaya aliona, tuko na macho lakini macho yetu hayaoni, tuko na masikio lakini masikio yetu hayasikii. Ndiyo sababu napata ya kwamba katika kanisani hata matangazo ikitangazwa, mtu ako na masikio lakini yale mambo hayamwingii, sababu labda mwenye alikuwa anatangaza hawapendani na yeye. Sasa hiyo ndio shida tuko nayo. Lakini wewe unapotazama jinsi hiyo, Mungu na macho yake ya mbinguni anatazama kwa jinsi nyingine tofauti. Kwa hivyo ombi langu katika kanisa hili ni kusema ya kwamba Mungu atuondolee macho yale ambayo yanaona tu maovu, ili kwamba tuone mema. Sababu nataka nikuambie mpenzi mpendwa, ya kwamba penye kuna shida yako pale ndio majibu yako yanapatikana. Penye kuna shida yako ndio faraja zako zinapatikana. Ndio sababu katika kitabu cha Mwanzo 21 fungu la 19 kuna mtu alikuwa anaitwa Ajiri. Ajiri alikuwa ni mjakazi wa Ibrahimu. Yeye ndiye aliyemzaa mtoto anaitwa Ismaili. Walipotumwa pale jangwani wakakosa maji. Kitabu ni Mwanzo 21:19. Elda, naona unaulizia. Walipokuwa pale jangwani wakaishiwa na chakula na maji. Ajiri akaanza kulia ya kwamba mtoto atakufa kwa ajili ya maji. Lakini pale pale penye kulikuwa na shida ndio kulikuwa na suluhisho na majibu ya shida yao. Kitabu Mwanzo 21:19 inasema namna gani?
Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Kwa hivyo ndio kusema ya kwamba mahali pale pale penye unaona hakuna tumaini, penye unaona hakuna njia, imefungwa kabisa, hakuna tumaini, pale pale ndio kuna tumaini lako. Ndio sababu katika kitabu inasema The Christian Service inasema ya kwamba wakati ule unaenda kukufa moyo, the next step is where you find your victory. Kwa hivyo ndugu wapendwa, ningetaka niwaombe mchana wa leo, mtu yoyote asife moyo katika safari hii. Hata mambo yakiwa vigumu namna gani, hata vitu ikiharibika jinsi gani, hata uchumi ikiharibika jinsi gani, wewe kuwa na mtazamo wa mbingu, ujue kwamba Yesu yuko kwa ajili yako. Sasa huyu Ajiri alipokuwa amekufa moyo, anatazama mwanawe vile anakufa, lakini pale pale Mungu akainuka na akamwambia tazama. Alipotazama kando, akaona chemichemi ya maji, akachota hiyo kisima na akamnywesha kijana. Kwa hivyo ningeomba katika mchana wa leo, ili kwamba wewe mwenye kisima yako imekauka, Mungu akakitie maji kupitia kwa jina la Yesu. Wewe mwenye biashara yako imekataa, Mungu akaisimamisha kupitia kwa jina la Yesu. Wewe wenye watoto wako wamekuwa ni watukutu sio watiifu, Mungu awanyooshe kupitia kwa jina la Yesu. Wewe mwenye umekataliwa, unatemewa mate, wacha Yesu akupanguze na kitambaa chake cheupe ukang'ae kama theluji, ili kwamba na wewe uwe katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo kila mtu wacha Mungu amfungue macho na akaone zaidi ya vile macho yake ya kawaida yanaona. Na ukiona zaidi ya hapo, hakika hili kanisa litajaa mpaka mwisho, mpaka tena mpanue kwenda kwa deacon, mpanue upande mwingine, mpanue upande mwingine, watu mfungue makanisa mengi, kwa sababu sasa watu wameona kile chenye hawakuona. Lakini kumbuka kile shida tuko nayo. Tuko kanisani lakini macho yetu yamefungwa na hakika hatuoni. Luka 21:13 kuteremka mpaka 17. Jana ikawa huko hapa kanisani, hakika unamuona huyu ni Milka, huyu ni Nyabana, na wanachuana vizuri, lakini wanatembea pamoja kwa sababu macho yamefungwa, hakuna mwenye anatambua mwingine. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba tusiwe wasambulio. Andiko inasema namna gani? Luka 24 fungu lake la 17, yaani 13 mpaka lile la 17. 13 nataka usome, Luka usome 15 kuteremka.
Na tazama, Siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Endelea kusoma.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea?
Kwa hivyo wachia hapo kwanza. Ukumbuke huyu ni Yesu mwenye alikufa, sasa amefufuka, amekutana na wanaume Emau wakitembea njiani, wakisemezana vile Yesu alikufa na hakika amefufuka. Na hapa Yesu anaandamana nao, wako na wao pako kwa pako, lakini kwa sababu wako na macho ya kibinadamu hawakumuona kwamba ni Yesu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, katika makanisa yetu mengi siku hizi wamefungwa macho, hawaoni utukufu kwa watu, hawaoni utukufu kwa Mungu. Wewe ukiona unaona uovu badala ya kuona mema. Wewe ukiona unaona anguko badala ya kuona nguvu za Yesu. Sasa walipokuwa wakitembea, Yesu akawauliza, mnasema kuhusu nani? Wakasema wewe umechanganyikiwa. Na huyu wako na Yesu. Sasa kitambo isiwe na sisi tumefungwa macho ili ya kwamba tusije tukaone mema yanayotendeka, tusije tukaona ufalme wa Mungu vile unanawiri katika maisha ya kila mmoja. Ndugu wetu wapendwa, walipofunga macho jinsi hiyo, Yesu aliwacha jinsi hiyo, akasonga mbele, ndio wakakuja kuambiwa ya kwamba yule ndiye alikuwa ananena nanyi. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba ikiwa ulikuwa umeotea kidogo, huyu ambaye ni ndiye, ikiwa amesonga mbele hatua kidogo, wacha ujumbe huu umenena siku ya leo ukurejeshe nyumbani, utambue penye uliangukia, ukanyanyuke kwa uwezo wa Yesu, ili mkashikane mikono mfanye kazi ya Mungu tunapongojea marejeo ya Yesu mara ya pili. Ikiwa ni kwaya yenye ilikuwa imeanguka, sasa msije mkatazame, sababu kuna wenye wametangulia mbele na kuna mwenye sasa anatoka nyuma. Mjumbe wa Yesu ametumwa. Sasa nakuambia yule ndiye aliyekuwa, sasa mfuate yeye, kila mmoja tufike mbinguni. Ili kwamba tufanye nini tunapofanya hayo? Kitabu ya Wafilipi 3 fungu la 13 na lile la 14, ili kwamba tusikie ni jinsi gani Mungu anatuagiza ili ya kwamba tuendelee na yale ambayo yaliyo nyuma ama tuendelee na yaliyo mbele. Sababu huyu Yesu yeye alitembea mbele, wa nyuma akamwambia tazama mbele, wote wakaandamana katika safari kufika mbinguni. Wafilipi 3 fungu lake la 13 na 14.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Kwa hivyo ndugu wangu wapendwa, kile kila mmoja wetu anafaa kuwaza katika mchana wa leo sio kwamba ni yale yaliyopita. Hata wasomi wanasema ya kwamba mavi ya kale hayanuki. Kwa hivyo ukitazamia ya kale hautafika mbinguni. Wewe achana na ya nyuma, kama vile Paulo aliachana nayo akasema tena, sitazami nyuma isipokuwa nachuchumia yaliyo mbele, sababu mbele ndiyo kuna thawabu. Kwa hivyo kila mmoja wetu, wewe anza safari, usikumbuke yaliyokuwa nyuma. Ikiwa wewe ni kijana uko hapa, ulikuwa umeafya mimba inakusumbua, hutaki kurudi kanisani, sahau yaliyopita, wewe kuja kwa Yesu akuoshe na damu yake akupeleke mbinguni. Ikiwa wewe ulikuwa ni mtu wa chuki, mwenye upende watu, mwenye matusi, mwenye mnongono, mwenye mnunguno, wewe njoo kwa Yesu umwambie kuosha na damu yake ufae katika ufalme. Lakini sasa unapata ya kwamba hata mimi Wabuyele nikija niseme kwamba nilikuwa mwovu nimeokoka leo, watu walio na macho ya kibinadamu hawataamini kwamba nimeokoka. Watu walio na macho ambayo yanaugua allergy hawataamini kwamba huyu ni mtu wa Yesu. Nataka nikwambie mtu wetu mpendwa, mtazame mtu kama vile Mungu anatazama, sababu tumepewa macho ya kimbingu yenye wengine hawana. Sababu ukiwa na macho kama hayo, hakika utatambua kwamba fulani kuna wema fulani atakaoutenda ili kwamba tufike mbinguni. Ndio sababu anasema katika kitabu, sitaki kusoma Mungu paraphrase, kitabu ya Warumi 12 fungu la 18. Mungu anasema ya kwamba ikiwa itawezekana kila mtu akae kwa amani na watu wote, kwa sababu Mungu anajua katika dunia hii tunakaa, na vile uchumi imekuwa mbaya, ndio mkikutana pale na pia mmepea maaskari pesa. Hiyo shida tu. Kwa hivyo ndio Mungu anasema ya kwamba wacha turejeane tukisema Yesu tushike mkono tufike mbinguni. Kama vile tunaenda kufunga mwaka, wacha tufunge mwaka kwa faraja, kwa upendo, kwa furaha, kwa ushirikiano na kwa kupendana. Hiyo tu ndio Yesu anahitaji. Tuondoe macho yenye imepofuka, yenye haina faida. Ndio sababu tutakapotenda hayo tutapata faida gani? Isaya 45 fungu la 3. Kuna kile ya kwamba tutapata ikiwa tutatii. Isaya 45 fungu la 3. Isaya 45 fungu la 3. Nafikiria ndio hiyo. Fungu la 3 umeona penye iko? Sawa.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ndiye Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Kwa hivyo ndugu wapendwa, wakati ule tutapata macho ya kimbingu, kile ambacho tutakachopewa sio jambo lingine, Mungu atafungua hazina zake. Kwa hivyo ikiwa kila mmoja alikuwa anauza maandazi hapa na mwingine anauza maandazi, sasa wewe ukiwa na macho ya kimbingu, Mungu atakufunulia hata uwe mkulima mwenye anasupply mahindi hata kwa shule, kwa sababu Mungu anakutakia yaliyo mema. Kwa hivyo sio kwamba mnakaa katika sehemu moja kila mmoja. Wewe ukiwa uko na macho ya kimbingu utaona ya kwamba kanisa ya Mosisita utaona maendeleo zaidi ya vile imeendelea, kwa sababu uko na macho ya kimbingu. Ukiona mambo kama hayo, kijiji chote utaona vile kitaendelea, kwa sababu uko na macho ya kimbingu. Kwa hivyo Mungu ako na kila kitu, isipokuwa sisi ndiye hatutaki kutoka kwa huyu Mungu. Lakini tukiinua mkono wetu, tuinue mawazo yetu, tukatazamia Yesu Kristo katika kiti cha enzi, hakika atatufunulia na atatupea mema yote, tukimuongojea tupeleke wapi? Nyumbani. Ndiyo sababu tukasoma katika kile kitabu tulichosoma, kitabu cha Wafalme wa Pili. Nataka kufupisha sababu masaa imeenda sana. Wafalme wa Pili, nakumbuka ni gani tulisoma? Ilikuwa ni fungu lake ni la ngapi? Pia watu wengi wanaandika tu na wasomi. Na anasoma mimi napenda kusoma mafungu mengi sababu mimi ni mwalimu wa Biblia. Na mwalimu najua anafunza mambo mengi. Tulisoma kwa ilikuwa ni 6:15 mpaka 17. Hebu soma hiyo.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu, bwana wangu, tutafanyaje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yake yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Asante sana kwa sababu ya somo hilo. Sasa funga Biblia yako unisikize kwa dakika 5 nikienda kumaliza. Kwa hivyo ndugu wapendwa, tunapokaa katika dunia hii, yule ambayo ni msaidizi wa Elisha, yeye alikuwa anaona majeshi ya Shamu, lakini sasa Elisha alikuwa anaona majeshi ya mbinguni. Wewe unapoona majeshi ya serikali, kumbuka ya kwamba tuko tumezingirwa na majeshi ya mbinguni, sababu sisi ni washindi, shahidi ya washindi. Kwa hivyo jambo la kwamba ni moja, ili kwamba tunapokaa katika sayari ya dunia hatudumu, hatukai peke yetu, isipokuwa tunakaa na Mungu na Yesu Kristo ndiye kiongozi wetu. Yesu Kristo ndiye mkombozi wetu. Kwa hivyo ukimpata huyu Yesu leo, mapepo yote yataondoka bila hata kuamuliwa. Ukimpata huyu Yesu leo, magonjwa yote yatapona hata bila hata kuamuliwa. Ukimpata huyu Yesu leo, chuki itaondoka bila hata kuelezewa wewe mwenyewe. Kwa hivyo sasa mimi ninaomba ya kwamba usije ukaogope kama yule mtu mtumishi wa Elisha. Wewe tumainia Yesu ili ya kwamba Yesu akushike mkono, akufungue macho. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba kila mtu afunguliwe macho, akawa na macho ya kimbingu, akaona zaidi ya vile anavyoviona. Ukitazama biashara yako kuanzia leo, wewe tazama maendeleo, usitazame mwanguko. Ukitazama watoto wako wenye hawafanyi vizuri shule, jueni kwamba kuanzia leo wewe utaona Inayohitajika katika dunia hii. Ukiona ya kwamba afya yako imedhoofika, wewe tazama, usione mauti, wewe mwangalie Yesu uone kupona. Ukiona kuna shida yoyote, usione shida, wewe ona ukombozi, ili zaidi ya yote Yesu akija na akupeleke mbinguni. Na Mungu awabariki kupitia kwa jina la Yesu. Ningeendelea kupita hapo, lakini nisema kwanja huo ni ukweli. Whether you like it or not, that is the truth. And it is from the Bible, na nimesoma Biblia yenu, ndio sababu mimi nilipo.